Inakuwa tu mazungumzo pewa. Maana unajua kuna wana wanapiga tu story afu michongo hamna. Nijibuni kwanza hilo swali mwanangu. Michongo ipo? Nauliza leo tunamtangaza nani? Sisi kama kawaida hakuna kupoa. Leo tena naangalia muda hapa. Saa 6 au saa 7 tuweke chuma kingine. Sisi tukishusha mtu mmoja thamani yake inakuwa sawa na wachezaji 10 wa timu nyingine. Mchezaji mmoja thamani yake inakuwa sawa na wachezaji 10 wa timu nyingine. Kwa hiyo endeleeni kujisajili kwenye Yanga app, endeleeni kulipia Yanga habari nyota 149 nyota 40 reli unajiunga. Hakikisha tu kwenye simu yako una salio la shilingi 100 unajiunga. Kwa hiyo leo tena hakuna kupoa wanangu, leo tena. Yaani taratibu mdogo mdogo. Rote rote asnatiko. Kihindi hicho. Rote rote asnatiko. Tunashusha chuma kingine. Bwana nimeuliza hapa mchongo mnapeanaga? Eh? Eti mnatangaza usiku. Sisi tumetangaza jana usajili wa Prince Dube usiku saa 6. Ndani ya muda dakika 30 tumepata engagement ambayo imevunja rekodi. 30 minutes. Yaani sasa hivi kwenye usajili wa kwanza ni Clatous Chota Chama ambaye anashikilia namba 1, engagement yake ilikuwa saa 1 kamili asubuhi. Wa pili ni Prince Dube. Prince Dube ambaye engagement yake pia ni kubwa. Kwa hiyo unaelewa maana yake tunajenga brand kubwa, wachezaji wetu ni wakubwa na hizi ni top signing kweli kweli. Ehe? Michongo hamna, anasema ni story tu. Sawa. Sasa bwana, kabla hamjaniuliza hayo mambo ya usajili hayo, nataka niwape mchongo. Mimi sitaki tupige tu story alafu hatupeani michongo. Nataka niwape mchongo. Bwana, siku ya kabla sijakwambia siku, benki ya CRDB bwana inakwenda kufanya kitu kinaitwa zogo la mchongo. Zogo mchongo. Zogo mchongo. Unajua mchongo sio unapiga tu zogo mchongo hamno. Kwa hiyo kuna mchongo ambao CRDB wanataka kutupatia. Yes. Michongo hatupeani, tunapeana mchongoma. Sasa mimi nao mchongo bwana kutoka CRDB na ni zogo mchongo. Kwa hiyo nitakuwa na maswali yangu matatu ambayo nitauliza. Kwenye haya maswali matatu ambayo nitawauliza, watu wanaoishi Dar es Salaam peke yake. Hii tuelewane vizuri. Watu wanaoishi Dar es Salaam peke yake wakipatia swali moja, wakipatia na kupa ticket, tunaingia wote siku ya uzinduzi wa zogo la mchongo. Tunaingia wote pale CRDB siku ya uzinduzi wa zogo la mchongo. Ticket nakupatia mwanangu. Tunapendeza, tunaingia pale. Kwa hiyo tuna maswali matatu. Tuendelee kufuatilia, tupeane michongo. Semaji vipi Azizki, maneno yamekuwa mengi sana. Azizki, wewe panga timu yako tu ya Yanga. Hamna mchezaji yeyote anayepungua hapo. Panga timu yako ya Yanga vizuri kabisa. Wala usiwe na wasiwasi. Sisi tumeshafika level sasa hivi kama Real Madrid. Kama Real Madrid yani vile Galactico fulani hivi. Tangaza vyuma. Bana, uzi mpya mwisho wa mwezi huu. Tujiandae mwisho wa mwezi huu tutakuja kuwatangazia tarehe na lini tunaweza kuanza kuweka oda zetu. Jezi mpya, yes, nishawajibu kuhusu jezi mpya. Na wewe nimesikia umesajiliwa. Pablo, mimi niondoke Yanga niende wapi ndugu yangu? Wapi niende? Ibana nimwambia usiku leo tutakuwa tuna chuma kingine. Kwa hiyo twende taratibu, twende taratibu. Usiku tuna chuma kingine na tukishusha chuma kingine maana yake nchi inafurahi. Watu wanafurahi vizuri. Leteni maswali matatu yanayohusu Yanga ni wajibu. Maswali matatu. Maswali matatu yanayohusu Yanga ni yajibu chap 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 chap. Chap chap. Kuhusu usajili mwambia leo tena kuna chuma tutakitambulisha. Manta hofu.
Leo tena kuna chuma kingine. Uhakika. Yaani wewe saa hizi unachokifanya mwana Yanga, lipia Yanga app shilingi 2000, jisajili kuhusu Yanga app. Lakini la pili, nenda kwenye Yanga habari nyota 140 nyota 149 nyota 40 reli, mtandao wote wa simu unaotumia bila bando, unajiunga, unakuwa wa kwanza kupata taarifa ya klabu yako. Pre-season inaanza lini? Swali la kwanza. Tunaanza pre-season siku ya Jumatatu, na siku ya Jumatatu hiyo tunaanza pre-season. Tutakuwa na medical check up kwa ajili ya wachezaji wetu na kuripoti. Tutakuwa na session kidogo hapo, alafu baada ya hapo ratiba ya kambi tutakuja kuwatangazia kambi inakwenda kuwekwa wapi. Yanga habari mbona inagoma? Tukimaliza hapa kama inagoma nifuate DM kwa ajili ya msaada. Yes, Chama yupo camp, Clatous Chota Chama, Mantahof. Najua watu wana hamu ya kumuona Clatous Chota Chama akiwa na jezi ya Young Africans, akiwa amefika makao makuu, akiwa anajiandaa na timu yetu. Kwa hiyo jambo lake la kuja. Sisi mambo yetu tunakwenda taratibu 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 mpaka tunafikia malengo yetu. Lomalisa, yes, Lomalisa tayari tumeshaachana naye na tumeshatoa taarifa yake. Yanga Day ni tarehe 4 mwezi wa 8, ni siku kubwa kabisa, siku ya kihistoria kwa sababu naamini wanayanga wengi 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 wanatamani kuja kwenye Yanga Day, na sisi tunafanya jitihada kubwa kupata timu nzuri ambayo itakuja kwa ajili ya kutupa changamoto. Haufiki Makongolos bana, hamjanialika. Mimi nimekuja hapa, nilikuwa nampigia simu Mwambe, Mwambe apokei. Kwa hiyo nimeshindwa kuja Makongolosi. Nilikuwa nimepanga ratiba yangu leo asubuhi nije Makongolosi, lakini hampokei simu. Piga sana Mwambe, hakuwa amepokea simu. Bana, session yetu imekuwa nzuri. Tumeshatoa mialiko mitatu kwa watu wanaokuja kwenye uzinduzi. Kwa hiyo tuendelee kusubiri, vyuma vinaendelea kutambulishwa na ni wachezaji kweli ambao tunawatambulisha, na inshallah mtafurahi baada ya kuwaona.
Na Sowah possibly atacheza kwenye klabu ya Yanga na utambulisho wake unatarajiwa mwishoni mwa mwezi wa 7, kwa sababu hivi leo tunavyozungumza Sowah amesafiri kuelekea Italy ambapo Al Nassr wanakwenda kucheza Cup. Al Nassr wamegoma kabisa kumwachia Sowah katika kipindi hichi mpaka Cup itakapokuwa imemalizika. Kwa hiyo kinachofanyika kwa sasa ni kusubiri Cup imalizike ambapo Al Nassr wanashiriki kwa maana ya timu ya Libya, and baada hapo atajiunga na Yanga kwa mkopo wa msimu mzima. Iko hivyo. Sowah alisaini mkataba wa miaka 2 na klabu ya Al Nassr akitokea Medeama ya pale Ghana. Kwa hiyo situation ya Sowah Jonathan iko hivyo. Okay. Wanasema huu ndio muda wa Makolo kufurahi na kunenepa, ligi ikianza Yanga bingwa mpaka 2025. Jamani. Unasema vipi kuhusu Sherlock Boka? The deal is okay. Boka atajiunga na Yanga. Boka atatambulishwa na Yanga. Huko anasema huko ndo tunapopataka, kwa maana gani sielewi. Anasema Baleke, Ikulu, Jobe vipi, Crown Media, Dodoma Frequency. Yeah, unaweza ukaingia YouTube ukaandika Crown Media utapata kipindi live kabisa. Baleke J, Azamfc vipi? Okay, wanasema issue ya Manula kutua Azam, Trabi vipi, Baleke vipi, TZ Fabricio. Okay. Jean Baleke Otos not yet. Yanga wanaendelea na mazungumzo na Jean Otos Baleke, na taarifa ambazo niko nazo, Jean Otos Baleke ana makubaliano na Yanga, ingawa mpaka leo asubuhi kulikuwa kuna vitu vichache sana ambavyo walikuwa wanavifinish, lakini pia kwa taarifa nilizonazo tayari Baleke amepiga picha na klabu ya Yanga. Yeah, so situation ya Jean Baleke iko hivyo, lakini kwa sasa Baleke pia amebadilisha uongozi wake. Baleke amebadilisha uongozi wake kwa maana ameachana na Fausti, mtu ambaye alikuwa anamsimamia, na Baleke bado ana mkataba na Baleke bado ana mkataba na TP Mazembe, na unajua alijiunga na timu ya Libya kwa mkopo wa msimu mmoja, na ile timu ililipa dola 100,000 kwa ajili ya kumpata Baleke kwa mkopo. So Baleke alijoin Januari, ina maana mkataba wake unamalizika Januari ijayo. Kwa hiyo Baleke bado ana mkataba wa miezi 6 na klabu yake ya Libya. Ndio situation jinsi ilivyokuwa. Lakini kuna vitu vingi sana ambavyo vinamuhusu Jean Baleke, na pale ambapo Yanga watakuwa wamemtangaza Jean Baleke, nadhani nitapata muda wa kuweza kuchambua kiundani zaidi, kwa sababu leo nimepata muda wa kuweza kuzungumza na aliyekuwa wakala wa Jean Othos Baleke kwa maana ya Fausti. Vitu vingi sana ambavyo tumeweza kuzungumza, so nahitaji pia kupata muda kwenye show kwa maana ya Crown Sports au Joga Bonito au hapa hapa Insta Live kuweza kuzungumza issue gani ambazo zinamsibu Jean Othos Baleke, na kama kweli anatambulishwa na Yanga atakuwa ni mtu sahihi au inakuwaje. Kuna vitu vingi sana ambavyo watu mnahitaji kujua, kwa sababu Baleke bado ni kijana mdogo kwa maana ya umri, lakini kwa nini amekuwa na mahama timu na kwa nini TP Mazembe hawamuamini kubaki naye? Kuna shida gani ambayo inaendelea kwa Jean Othos Baleke? So tapata muda wa kuweza kuzungumzia. Huyu anasema Awesu vipi? Kama nilivyoripoti mapema leo kwamba Awesu amesaini Simba, lakini cha kushangaza ni kwamba Simba hawajakaa mezani na KMC, na wakati Awesu bado ana mkataba mwaka mmoja na klabu ya KMC. Kwa hiyo kuna utata ambao unaweza kutokea endapo Simba watamtambulisha Awesu Awesu unless wakae mezani kuweza kuweka kila kitu sawa. Lakini so far Simba wamemsaini Awesu Awesu, lakini Awesu Awesu bado ana mkataba mwaka mmoja na klabu ya KMC. Kwa hiyo kuna matatizo ambayo yanaonekana kama yanaweza kutokea. Ni kama issue ya Kagoma nilivyowaambia kwamba Kagoma amesaini Yanga, Kagoma amesaini.